Kwa majina naitwa Mohamed Lali. Kwa Kibajuni majina mawili yakifanana, moja linaondolewa na inaitwa Somo. Kwa hivyo najulikana zaidi kwa Mohamed Somo, kuondoa ile jina ingine. Mimi ni mzaliwa wa Kiwayu katika Lamu County, lakini umri wangu mwingi nimeutumia nikiwa Mombasa. Nimekuwa huko, nimekulia huko, nimesomea huko, nimefanya kazi na Bamburi Cement kwa miaka 23. Alafu mwaka wa 2002 nikaretire na nimerudi nyumbani. Sasa hii naangalia mambo ya kilimo na yale mambo madogo madogo. Shungwaya Welfare Association, mimi ndiyo mwenyekiti. Na kwa nini tulianzisha hii Shungwaya Welfare Association? Hii Shungwaya ni sehemu ambayo ipo katika Somalia, iko upande katika boda ya Somalia. Lakini ndio sehemu ambazo tunaamini ya kwamba na katika historia ya Kibajuni ya kupitia kwa mababu zetu ni kwamba ndio sehemu ambao watu walipitia na wakarudi. Ukienda kwenye Vave utapata hiyo maneno ya Shungwaya na vile Bajuni walivyokuja na vile walivyoingia hapa nchini na wakatawanyika. Kwa nini Shungwaya? Shungwaya imekuwa ikitajwa au ilikuwa ni organization kabla ya uhuru. Kulikuwa na Shungwaya Freedom Party. Baada ya uhuru vyama vikaunganishwa, hii Shungwaya Freedom Party ikaisha mambo yake. Bajuni wakaanzisha Bajuni Union. Lakini wakati wa utawala wa Rais Moi akavunja vyama vya kikabila na ikabaki hatuna organization. Ndio tukaanzisha hii Shungwaya Welfare Association. Na kubwa lililotuvutia au tukawa na hamasa zaidi kuanzisha Shungwaya Welfare Association ni sababu ya unyakuzi wa ardhi ambao ulikuwa ukiendelea nchini. Tukaona hatuwezi kwenda hivi hivi, lazima tuwe na organization, na ndio pia tutaweza kupata support kwa wenye nguvu za kifedha kutusaidia, wenye nguvu za utaalam kutusaidia katika utaalamu ili tuweze kufikia kutetea ile haki yetu vile itakuwa. Shungwaya Welfare Association ilikuwa registered 1993. 1996 tukaenda mahakamani, tukamshtaki komishna wa ardhi na mkuu wa sheria kupeana ardhi zetu kiholela holela. 1999 tukapata court order ya kuzuia ardhi isigawanywe katika Lamu mpaka kesi itakapoisha. Kwa sababu ya kadhaa wa kadhaa na mambo ya kisiasa tulishindwa nguvu. Ile order, wale watu wakawa wanakwenda kinyume cha order, lakini tukashindwa kuwashtaki, kuwaregesha mashtaka kwa contempt of court kwa sababu ya uwezo na nguvu za kisiasa. Ikaletwa ile program ya settlement scheme. Sasa watu wetu wakawa ardhi yagawanywa na inapimwa kisheria, watu wanapewa. Sasa tukaona tukiendesha zaidi hii mambo ya kesi tutagombana na watu wetu, kwa sababu watu wapewa, halafu sisi bado tunataka kung'ang'ana, na tulikuwa tunataka wasipewe watu wengine, tupewe wenyewe, na tayari tuwapewa. Tukaona hili limeisha, wacha kwanza tupokee, halafu kisha ndio tuangalie ni wapi ambapo tuna malalamiko tuweze kuwasilisha ile malalamiko. Ndio katika msemo wa Bajuni wanasema mpawa chake kuidha huo ni mlanisi. Sasa sisi tulikuwa tunasema ardhi zetu wanapewa watu kiholela, na hiyo ikazuiwa, lakini imerudi twapewa. Sasa wakati twapewa tukatae, hiyo itakuwa sivyo. Kwa hivyo watu ndio wakaendelea kupata, na karibu Lamu yote sasa Imebaki sehemu kidogo tu, na hizo programu ya settlement scheme zaendelea, na ndio hiyo mambo ya kesi tukanyamaza, tukaiwachia kutoka hapo. Kwa hakika kuna msemo Bajuni wasema, mwenye mato haambiwi enga. Maana mwenye macho haambiwi angalia, yeye mwenyewe yuaona. Mwenye masikio haambiwi sikia, kwa sababu masikio anayo na anazungumzwa anasikia. Sasa katika mambo yote huwa kuna wale wanaona lile jambo uzuri, kuna wale ambao hawana ufahamu wanatakikana wafahamishwe waelewe, kuna na wale hata kama ni zuri lakini kwa sababu limefanywa na mtu fulani, yeye kwake si zuri wala halipendi. Sasa hawa watu katika hii mafungu matatu lazima tuwaelewe wako namna gani. Lakini watu wengi katika jamii wamelichukulia hili jambo ni jambo la muhimu na ni zawadi kubwa kwa shirika la Twaweza ambalo limeleta kwa jamii ya Kibajuni. Ndio ile nikasema kwamba mpawa chake kuiza ni mlanisi, kwa sababu jengo lazima liwe na msingi. Msingi wa jamii ni kabila na lugha. Bila lugha hakuna kabila. Sasa sisi katika jamii ya Kibajuni tumeathirika sana na lugha ya Kibajuni ilikuwa inapotea. Kama mimi kwa mfano na umri wangu, lakini pia siwezi kuzungumza kile Kibajuni haswa cha ndani, ama nitazungumza, mtu akizungumza nitasikia, lakini mengine pia yanaweza kunipita. Je, mtoto wangu, mjukuu wangu atafikia wapi? Na hii ilikuwaje? Ni kwa sababu baada ya uhuru miji yetu ilisambaratika, ikavunjika, watu wakatoka, watu wakachanganyika sasa na watu tofauti tofauti. Ndio wengine mpaka katika watoto wetu ama wajukuu zetu wanaona aibu pia hata kuzungumza ile, maana ajihisi kwamba nikizungumza nitaonekana mimi labda ni mshamba, lakini kumbe hajui mwatamila ni mtumwa. Sasa hili lakini kupitia kwa uwezo Twaweza communication ni zawadi kubwa ambao imeregesha ama ni kitu ambacho kilikuwa chapotea chazama kiweze kuwafikia wenyewe. Kwa hivyo mimi binafsi na management ya Shungwaya Welfare Association tumetambua na tunatambua na tutaendelea kutambua ule wema ambao tumefanyiwa na shirika la Twaweza. Kwa hivyo katika Uislamu inasema kwamba anayekufanyia wema umlipe wema. Ikiwa huwezi kumlipa ama huna cha kumlipa, muombee Mungu, kwa sababu Mungu ni tajiri na Mungu anajua vile atakavyomlipa. Hii haina cha kwamba uwe ni Muislamu, uwe si Muislamu, uwe utakavyokuwa, lakini wema ni wema na anayetenda wema anatakana alipwe kwa ule wema wake. Kwa hivyo nashukuru na Mwenyezi Mungu na tunashukuru sana shirika la Twaweza kufufua au kutuletea pia ule ufahamu wa kwamba muko na chenu na hiki chapotea, kwa hivyo inatakikana mkihifadhi. Sasa jukumu ni la jamii kuhakikisha kwamba haya tulioletewa tumeyapokea, tumeyahifadhi na tunaendeleza.
Baadhi ya vitabu tulivyoandika ni vitabu vya watoto kuingia kwenye mfumo wa elimu. Na kwa maoni yako, wale watoto wakishafundishwa kwa Kibajuni, kutakuwa na manufaa gani kuwafundisha katika mfumo wa elimu? Sio kuwafundisha nyumbani tu, lakini kuwafundisha katika mfumo wa elimu kutakuwa na umuhimu gani kwa kuendeleza lugha ya Kibajuni?
Kwa hakika ni fikra mzuri kuanzia chini, kwa sababu Watoto ndio wanachanganyika na watu na wenzao na mambo kadhaa kadhaa, na watoto ndio wenye kuhifadhi ama wenye kupoteza, kwa sababu kama sisi hata kama bado hujafa, lakini umri unakutoa katika hisabu. Ukisha kutoka kwenye hesabu wewe huhesabiki tena, lakini yule wakuwa sasa yeye ndiye mwenye kukuza ama ndio mwenye kuacha ikapotea. Kwa hivyo wakianzia kusoma watakuwa wanachanganyika na wenzao maskuli na nini. Kwa hivyo wakizungumza Kiswahili anajua pia kuna Kibajuni, kuna Kiingereza, kuna lugha kadhaa kadhaa kadhaa, lakini na sisi pia tuko na hii yetu, na wale ambao wametangamana nao pia watafahamu kwamba hawa wana yao. Kwa hivyo hii ni muhimu sana na ndio msingi imara. Wakati utaona kama katika masuala ya siasa, wale wanasiasa wenye fikra kubwa huwashika zaidi vijana kuliko wazee, kwa sababu ajua akishakumshika kijana atayapata yote yale ambayo alikuwa hayataka, na akishika mzee atapata nusu, labda mwingine nusu, hata mambo yatakuwa yamekwisha. Kwa hivyo hii ni fikra mzuri na ni fikra ambayo imeletwa na utaalamu, maana bila kujua huna la kufanya likawa.